Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Hudson Polepole, inasadikika kuwa amevamiwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana, ambapo familia yake imethibitisha kupitia sauti ya mmoja wa ndugu yake kupitia mtandao wa Instagram wa BBC Swahili.
Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyuma yake. Akasema kama tuna taarifa yoyote. So sisi tukamwambia hatuna taarifa. Ndio tukaanza kufanya jitihada za kuweza kufika hapa kwenye hii nyumba.
Mara ya mwisho umeonana naye ama kuwasiliana naye lini?
Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku
Alikwambia nini?
na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Mmechukua hatua gani sasa?
Tu hiyo asubuhi tumefika tukakuta kuna mtu amekuja pale na Land Cruiser kama ya polisi, akawa anamhoji pale maswali, na sisi baadaye tukamuuliza yeye ni nani, akasema ametumwa kutoka kwa mkuu wa wilaya kuja kuangalia nini kinaendelea hapo. Akasema yeye si mtu wa polisi, yeye ni mtu kutoka kwa mkuu wa wilaya. Na sasa tuko kituo cha Mbweni, tunaripoti hapa Mbweni.
Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia leo Jumatatu Oktoba 6 nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, ambapo jeshi la polisi kupitia taarifa yake kwa umma iliyotolewa na msemaji wake mkuu makao makuu jijini Dodoma inasema kuwa imeona taarifa hizo zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, hivyo linaendelea kulifanyia uchunguzi.
Mara kadhaa amekuwa akisema yuko wapi, kama umekuwa ukifuatilia. Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize wewe na mimi tuulizane.
Sasa kamanda, kwa sababu tumezungumza na ndugu zake wakathibitisha na wameenda kuripoti kituo cha polisi Mbweni, tukasema ni vyema tu tuzungumze na jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanataka kutueleza kwamba amerudi lini kwa mujibu wa yeye,
Mwezi uliopita.
na kweli unathibitisha alirudi?
Mimi siwezi kuthibitisha, ila ndugu wametueleza kwamba walionana naye mwezi uliopita.
Labda kwa kifupi sana, taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini.
Naam.
Itakumbukwa mwishoni mwa mwezi uliopita msemaji wa jeshi hilo alimtaka Humphrey Hudson Polepole kujisalimisha kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI ili kuthibitisha tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo.
Hivyo, Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.